Kawaida ya mpira wa miguu lazima kuwe kuna madaktari ama manesi ambao wanahakikisha afya za wachezaji wakiwa uwanjani, na kutoka Lamata Village timu hiyo tunaona Mulki hapa ikiwa kama nesi ama daktari kuhakikisha kwamba wachezaji wa Lamata Village afya ilikuwa iko vizuri. Habari ya wewe Mulki?
Poa.
Hapo naenda kama nesi.
Nesi fulani hivyo Lamata Village.
Ndio.
Ah.
Una furaha sana.
Oya, mkono ujue. Mkono.
Unafarijika kiasi gani ya kuona timu ya kwanza mara ya kwanza tena mnacheza katika mashindano mnampiga mtu tano timu ya Alikiba?
Ah, kiukweli toka tumeenda kwenye interview asubuhi tulimwambia Alikiba, nyie kwetu ni wepesi. Wala Alikiba wao akajiona kwamba yeye ndo player sana, akajikuta. Tukamwambia njoo uwanjani, tumempa mkono. Ah, kiukweli tumefurahi, tumefurahi, yani tumefurahi, yani tumepitiliza kufurahi kwa sababu tumeshinda goli nyingi, alafu sisi ndo wafunguzi wa mashindano, alafu tumempiga mtu mkono, si unanielewa?
Nyota njema imeanza asubuhi.
Imeng'aa asubuhi alfajiri, yaani sisi kombe tunaondoka nalo.
Ndio. Yaani kwenye kuelekea timu zijazo hizo huna wasiwasi kabisa.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kuja kunimudu akanipiga kama nilizompiga huyu nani huyu, hawezi, hawezi.
Si ndio?
Mulki, watu wanasema kwamba jua kali bwana, sio wote wa jua kali, kuna sehemu imeokota okota. Huo ni wa kweli?
Wewe umemwona nani kaokotwa?
Ah, maneno watu wanasema.
Watu wanasema, na wewe si ulikuwepo uwanjani?
Sasa si hatujui watu wa jua kali wote.
Sisi bwana tumeshakwambia ile ni Lamata Village. Kile ni kijiji. Kile kijiji kina talanta aina nyingi tofauti. Sawa. Kuna waigizaji, kuna wacheza mpira, kuna sijui vipaji ni vingi.
Mshikataa. Makameramani.
Achana. Kwa sababu gani? Kuna wapishi wamecheza pale, si Lamata Village. Kuna waandishi, kuna magafa. Wote wame nini? Kuna maedita. Nyewe mnawajua watu wote. Si hatuwezi kuokota watu wa nje. Kwa mbona wao wameenda kuchukua mchezaji wa Kagera Sugar wametuletea pale?
Haya, kweli hayo?
Ya ukweli na uhakika, si nimemuona
Una uhakika?
Kwa hiyo kwa ufupi labda tuseme hivi, kwa sababu tumemwona Morris pale anacheza timu ya taifa Tanzania na huku tumemwona huko Kagera Sugar pia.
Morris ndo nani?
It means ni kwamba tuseme wote mlichukua ndondo lakini mmoja mmoja.
Sisi hatujachukua mtu, sisi hatujachukua mtu. Sisi hatujachukua mtu. Watu wote wamecheza wale ni watu wa Lamata Village. Hakuna sijui nani timu ya taifa, sijui timu ya nani, hakuna vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sio mambo yetu hayo.
Timu gani mnatamani mkutane nayo ambayo umeziona katika haya mashindano?
Wote sisi wote tunawamudu. Yani sisi wote tunawamudu. Wewe umemwona kapteni? Wewe umemwona beki? Full beki.
Kuna Konde Gang Harmonize anapiga mpira yule.
Kuna muda
Ah, wa Harmonize shindana na Lamata Village ana wazimu. Yeye tu Lamata Village.
Lakini mnasifika kwamba mmetumia uganga mwingi ndio maana mmeshinda. Love pale kajiweka kiuganga.
Kwenye kila kitu kwenye maisha kuloga lazima. Yaani wewe kuloga sio dhambi. Yaani kuloga wewe unaruhusiwa kuloga wakati wote. Loga baba ufanikiwe, sio dhambi.
Kwa hiyo mmeroga.
Tumeloga. Si muone unatoka asubuhi tumevunja nazi live. Hatujajificha. Si uchawi wetu hatujajificha. Tumefanya mambo live. Tumekuja uwanjani tumeloga, mmeona.
na serious ile.
Ha?
Unajua mnaigiza.
Wewe ndio unaona tunaigiza.
Turudi katika maisha yetu ya kawaida. Ukiwa kama msanii, brand yako ni kubwa, unaaminiwa na watu. Labda kuna kitu gani ambacho ushakifanya katika maisha yako kupitia jina lako, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini kikawa na athari mbaya kwa jamii?
Ah, kitu nilichokifanya, kuna mtu unajua mimi kidogo huwa ni short temper eh? Kuna mtu juzi alinitumia message kwenye namba yangu ya biashara. Afu aliniongelea kitu cha ovyo. Kwa na mimi nikamjibu crush. Kwa nilivyomjibu vile, yani nilivyotoa hasira zangu, baadaye nikajisikia vibaya kwa sababu sikutakiwa kumjibu vile, lakini the way na yeye alivyoniingia, aliniingia vibaya. Kwa hiyo mimi kuna kitu huwa najifunza kutokana na makosa. Usipende kufanya kitu ukiwa na hasira au usipende kufanya kitu ukiwa na furaha sana, utajikuta unaharibu. Yeah.
Sasa ni kwa namna gani utakuwa unajifunza kwa ile ambayo labda limetokea kwa msanii mwenzenu Nicole, mara polisi amedhulumu watu na fedha na nini, na wewe ni msanii pia, wakijumuisha wasanii Mulki unaweza ukaingia, pengine kitu gani labda wewe kama funzo hapo?
Nicole angefanya tu kulipa wenzie pesa zake, kwa sababu kucheza mchezo sio dhambi. Kucheza mchezo hatukatazwi, ila haturuhusiwi kudhulumiana. Ukila cha mtu mwisho wa siku lazima utakilipia kwenye in any way. Kwa hiyo kama kwenda kukilipia polisi, mwisho wa siku bwana alipe madeni ya watu, sio kitu kizuri anachokifanya. Yeah.
Msanii mwenzenu yule sema samaki akioza mmoja
Hapana, hapana.
Kuna Unahisi ilikuwa ni kiasi gani ameharibu brand yenu ya wasanii, kwa sababu imeonekana kama wasanii wote mnapiga piga sana chenga?
Kwa kiasi kikubwa sana ndugu yangu, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu leo hii mimi msanii nafanya biashara, anakuja mteja ataogopa kuja kununua kitu kwangu kwa sababu akifikiria Nicole Nesi anafanya biashara, mbona kadhulumu watu? Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kumbe nyie tunawaona tunawaamini, hamwaminiki. Aya, yeye kitu kingine alishindwa kufikiria, sijui kama alikuwa na nia kweli ya kuwadhulumu au anawalipa. Alishindwa kufikiria kitu kimoja kwamba yeye ni kioo cha jamii. Hata angefanya kitu chochote cha kama alivyofanya, lazima angepatikana. Yaani yeye popote anapatikana. Kwa hiyo angejifikiria before kufanya. Alafu tayari ameshavunja imani yake kwa watu wengi sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anachezesha michezo sijui mitano, mingine 200,000, sijui laki ngapi. Alafu kingine pia bado yeye ni mfanya biashara, ana biashara. Kwa hiyo anajaribia kwenye pande mbili. Anapoteza mashabiki, ameharibu kuchezesha huo mchezo, amejaribia pia kwenye career yake ya biashara. Kwa hiyo tuwe waaminifu.
Kwenye maisha yako ya kawaida unacheza na wewe hiyo michezo ya kuchangia pesa, baadaye kila mtu anapewa kwa muda wake?
Nimecheza. Nisicheze zamani lakini sio sasa hivi.
Sasa hivi upato umeacha.
Hapana, we na kibubu. Kibubu sasa hivi.
Kipo nyumbani.
Kipo nyumbani cha chuma.
Ila kiuhalisia huwa mnatumia ustaa wenu muda mwingine kwa ajili ya advantage ya vitu fulani ambavyo ni binafsi, labda kwa watu binafsi.
Mimi sijawahi. Mimi sijawahi. Mimi nikitaka kutaka vitu vyangu mimi kama mimi naenda mimi kama mimi. Huu ustaa wangu si vitu gani pembeni. Niende mimi kama mimi, tuongee mimi kama mimi, kama mwananchi mwenzio. Yes.
Mshaweka vikao huko, lakini
Mikova nini?
mzungumzia msanii mwenzenu amekosea, kumkanya.
Kwa nini tuwekane vikao na kati mambo yanaonekana bwana? Mimi sinaga muda wa vikao.
Muki, wanasema kwamba usanii ni yani mna enjoy kwa wasanii sawa, lakini usanii ni gharama sana. Ushawahi kutamani labda kwenda hata kununua nyanya gengeni au kitu chochote, lakini unashindwa kwa sababu ya stage uliopo?
Sana kaka. Yaani kabla hujamaliza nakujibu sana. Yaani kuna muda natamani niende hata kwa mama ntilie nikakae tu nile kile chakula cha 2000 cha 3000. Lakini sasa nikishaenda pale, wakishaniona wanaanza picha. Kumbe na wenyewe wanaishi kama sisi. Kumbe hawana hela. Jamani, sisi ni binadamu, sisi ni watu tu. Yaani kuna namna inafikaga sisi tunakosaga hata shilingi 10 ya kula. Jamani, na sisi ni binadamu. Kwani sisi sio watu? Wewe siku zote tunapataga hela. Kwa hiyo na sisi ni yani sisi ni wananchi wa kawaida, tunaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo kuna muda watu jaribu kutuelewa tunayoyapitia.
Na kumalizia kwa watu wako. Kumalizia kwa watu wako.
Tunawapenda, waendelee kutusapoti, waendelee kufuatilia kazi zetu, waendelee kutushabikia kwenye lolote ambalo tunawaletea. Kiukweli nadhani huwa ni burudani kwa namna moja ama nyingine, na inafundisha na inaelimisha pia jamii. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, tunawapenda sana mno.
Nesi Wazamu, kila la kheri.
Thank you.